Baba, katika jina la Yesu, asante kwa asubuhi ya leo iliyo njema. Asante kwa fadhili zako. Umetupa kibali tena asubuhi ya leo. Tuko mahali hapa kuabudu. Tukuimbie sifa Mungu. Tusikie sauti yako na maneno yako. Tukapate kuyajua maadili yako. Tuenende sawa sawa na mapenzi yako. Asante kwa ajili ya wakati huu. Tunajiweka wakfu tena. Tunaomba Roho Mtakatifu, tupe neema ya kusikia, kujifunza na kuweza kuyaelewa yaliyoko ndani ya siri zako. Katika jina la Yesu Kristo, wote tumpe Yesu makofi mazuri. Tumshangilie Yesu. Haleluya. Asante waimbaji. Mungu awabariki. Kwa wale ambao ni mara ya kwanza tunawakaribisha, na Mungu akubariki kwa kutembelea. Lakini tunapenda pia kumshukuru Mungu kwa ajili ya mapenzi yake asubuhi ya leo. Jua kwa asilia kwamba mwanadamu akiweza kuingia nyumbani mwa Bwana ana sababu za kumshukuru Mungu. Kwa hiyo tunazo sababu za kumshukuru Mungu. Haleluya. Naenda kuzungumza kidogo habari fupi ya matoleo. Matoleo ya sadaka ambazo Mungu ametupa kwa ajili ya kumtolea. Mithali 16 mstari wa 3 unasema hivi: mkabidhi Bwana kazi yako. Mithali 16 mstari wa 3 unasema mkabidhi Bwana kazi yako na mawazo yako yatathibitika. Haleluya. Sema amen, amen. Na andiko linasema mkabidhi. Ninajua Kiswahili ni kigumu, wakati mwingine unaweza ukachanganyikiwa, ila English anasema commit thy work unto the Lord. Mkabidhi Bwana kazi yako. Nilitafakari neno hili nikaangalia nitamkabidhi Mungu kwa namna gani. Amen. Ni namna gani nitamkabidhi Mungu kazi yangu? Nikagundua ya kwamba neno kukabidhi ni kupeana. Yeye awe na mamlaka na kazi. Yeye awe ndiye mwenye kutenda. Ni kwa mfano, nichukulie tu mfano mdogo. Haleluya. Nimeamua kufungua duka. Amen. Nimeamua kufanya nini? Kufungua duka. Lakini kwa sababu muda wangu kukaa dukani haufai, hautoshi, nimeamua kumchukua kijana nikamkabidhi duka. Angalia kazi. Amen. Angalia shughuli zangu. Sijui kama unanielewa hii lugha. Kwa hiyo nimemkabidhi majukumu ya biashara yote iliyoko dukani. Baadaye mimi nakuja kuangalia tu kazi imeendeleaje, ninaweza nikaona kuna mafanikio au kuna hasara. Amen. Sasa mzee Sulemani anasema kumkabidhi Mungu kazi zako ni kumpa Mungu nafasi katika eneo lako la kiuchumi, eneo lako la kimapato. Sema amen, amen. Hawezi kuhusika kwenye mapato, ahusike kwenye eneo lako la kifedha. Amen. Hilo eneo akihusika, ukimpa ahusike. Mstari huo huo unasema na mawazo yako yatathibitika. And thy thoughts shall be established. Mawazo ni mipango nilionayo. Nina mipango mwaka huu. Nina malengo. Nataka nifanye mambo fulani. Nataka ninunue kiwanja. Nataka nijenge. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kuongeza biashara. Ninataka nipanue mtaji wangu. Nikuze kazi yangu. Sasa Mungu yeye anafanya kazi ya kwako, umemkabidhi. Wakati huo huo anayathibitisha.
Kuthibitisha ni kuyapeleka katika makusudi yako kutokea, ni kuyafanya mawazo yako yawe dhahiri, yaonekane katika kweli uliyoipanga iwe. Kwa hiyo katika mtu wa namna hii maisha yake yataonekana sio maisha ya kawaida na wengine, kwa sababu Mungu amehusika kwenye kazi alafu akathibitisha malengo yako. Ina maana hautashuka kwenye kiwango cha kutoka utukufu hata utukufu, utajikuta tu nilichokipanga mwaka jana kimefanikiwa. Sema amen, amen. Nilichokipanga mwaka juzi leo watu wanaweza wakakiona wakasema nimebarikiwa. Naomba Mungu akupe elimu ya kujua namna ya kumkabidhi Mungu. Eneo la kwanza, jinsi ya kumkabidhi Mungu, unatakiwa aone matoleo ya sadaka yako. Asipoona eneo la matoleo ya sadaka yako, maana yake haujamkabidhi kazi yako, haujamkabidhi eneo lako la kiuchumi. Lile eneo Mungu akilishika lile eneo, mawazo yako, malengo yako yatathibitika. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Haya makofi hayatoshi, mpigie Yesu makofi mazuri. Mara nyingi napokea simu, mara nyingi nakutana na watu wananiuliza maswali. Mtumishi wa Mungu, nimejaribu kufanya hili, nimejaribu na hili, nimekopa hata pesa, lakini mtumishi, sijaweza kufanya chochote, hata malengo yangu sijawahi kuona yakitimia. Biblia inasema hivi, mkabidhi Bwana. Commit your works unto the Lord and he will establish your plans, and your plans will be established. Na mipango, malengo, makusudi, Mungu asipoona katika kazi yako umemkabidhi, anajua umemwacha na yeye hata kwenda kuyathibitisha, hataenda kuyasimamisha malengo yako. Mimi ni mtu ambaye napenda sana nione hatua nyingine nimefanya. Amen. Natamani nione nimepiga hatua nyingine kwa kipindi cha miaka 3, 4, 5, nijue nimepiga hatua gani. Na mimi natamani hivi, mipango yako ya mwaka mzima, ya miaka miwili, embu tutakapokuwa tukipanga, chukua na kazi yako, chukua sadaka yako, chukua sehemu yako ya 10, mwambie haya, mimi siwezi peke yangu, mimi sijui nifanyeje, lakini hii ndiyo kazi niliyoifanya, hii ndiyo ninatamani wewe unisaidie, ninakukabidhi, hii ndiyo sadaka yangu, ujue ile kazi ninayofanya sokoni, nataka unisaidie ili mipango nilionayo mwaka huu niweze kufikia, ili malengo nilionayo niweze kuyafikia, ili kusudi nilionalo niweze kulitimiza. Sema amen. Watu wa Mungu, kuna maendeleo. Kuna maendeleo. Hebu tusome kitabu cha Mithali sura ya 3. Bwana Yesu asifiwe. Mimi natamani maendeleo yangu yaonekane. Mithali 3 mstari wa 9. Mheshimu Bwana kwa mali yako. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi, na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Anaongea mzee Sulemani, kuheshimu ni kumkabidhi kilicho chake. Katika eneo lako la kazi, matoleo yake ayapate. Kile unachokivuna shambani mwako aone, kwenye mifugo yako aone, kwenye biashara yako aone. Ndio kumheshimu Bwana kwa mali yako.
Ndio kumkabidhi Bwana kazi yako. Haleluya. Praise God. Sema amen. Ongeza sauti, sema namheshimu Mungu kwa vyote nilivyo navyo na kwa malimbuko ya mazao yangu yote. Kanisa, mstari huo unatuonyesha wazi, na ndipo ghala zako. Ghala ni eneo la akiba, ni eneo kwa ajili ya siku zijazo, vitu vitajaa. Ni akaunti yako ya benki. Haleluya. Mimi naomba Mungu afanye hiki kitu kwenye akili yako. Ndugu zangu, hakuna hata mmoja hapa aliyekusudiwa na Mungu awe maskini. Hakuna aliyoko hapa aliyekusudiwa na Mungu awe ni mtu wa kukopa kila siku. Huu sio wakati wa kukopa kopa, huu ni wakati wa kumheshimu Bwana kwa malimbuko ya kazi zetu, kwa kazi za mikono yetu, kwa mifugo yetu, kwa mashamba yetu, kwa kazi za biashara, kwa ofisi unayofanyia kazi. Mheshimu. Ndipo ghala zako, Biblia inasema, zitakapojazwa kwa wingi. Natamani hilo neno wingi liwepo kwako, liwepo lijae, hilo neno la ghala lijae. Watu wakikuuliza vipi, unamwambia mambo safi. Maisha yanaendaje? Poa. Wewe uone uchumi mgumu, unamwonyesha ghala, unaonyesha maendeleo, mawazo yako yanavyopangwa na Mungu, malengo yako yanavyotimizwa na Mungu. Haleluya. Watu wa Mungu, umaskini ni kujitakia. Umaskini ni wewe kupenda kuishi kwenye hali ya mahitaji mengi na uwezi kuyahudumia, ni wewe kupenda. Mimi nataka tutimize makusudi haya. Ghala zako zijazwe kwa wingi na mashinikizo yako yafurike divai mpya. Nyumbani kwako paonekane shamra shamra, kama vile watu wanaolewa wanazagazagaa, hawajui kesho kama kuna shida. Wanakula, wanashiba, wanacheza, wanaimba, wanarukaruka. Watoto kutoka huku wanaruka upande huu, wamekula, wameshiba. Mashinikizo yako yajae divai mpya. Kwenye lockdown niliyoiona Kenya imenihuzunisha. Mwanamke mmoja Mombasa kule alikosa chakula na ana watoto zaidi ya 4 na ana mwanamume yule mama, na serikali imesema mjifungie ndani, utatoka utatafuta hela wapi sasa? Na hauna akiba, hauna chakula nyumbani, na serikali imeweka polisi mlangoni, hakuna kutoka, hakuna kufanya kazi, korona inaua, jifungieni ndani mwezi mzima. Mama kakosa chakula, watoto hawajala jana, hawajala na leo. Mama anachanganyikiwa, wadogo wanalia, wakubwa wanalia. Mama kaona hapana, watoto msilie, leo Mungu amenipa chakula. Akachukua mawe akayaweka kwenye sufuria akayachemsha. Watoto wakiangalia sufuria wanaona maji yanachemka, wanajua chakula kipo jikoni. Ipo kwenye mitandao sasa hivi. Ikaumiza wengi, imeumiza wamama. Wamama wanaojua kuhusu chakula nyumbani walisikia vibaya. Watoto wanaangalia sufuria, wanajua chakula kipo, kumbe mawe yanachemka, sio chakula. Hamna akiba ndani. Ninakataa hiyo roho katika jina la Yesu. Haitaingia kwenye nyumba yangu, haitaingia kwenye nyumba yako. Kwenye nyumba yangu lazima kuwepo na chakula. Piga kelele, sema lazima chakula kiwepo. Sema kwa sauti, chakula lazima. Haikukufikia wewe na isifike. Sema amina, amina. Maana ikiwa imetokea sasa na kumefungiwa watu, utatokaje kwenda hata kuomba jirani? Watu waliposikia hivyo, serikali yenyewe ikaona aibu, wakaenda wakatafuta chakula, mkimbizie huyu mama. Wamama wakaona aibu, wakaenda wakatafuta chakula cha misaada, pelekeni. Wakamletea yule mama chakula. Na mimi nasema hivi, wacha hivi, Kabla watu hawajakuletea kwa sababu una njaa, Mungu ahakikisha amebariki shamba lako, Mungu abariki ghala yako, Mungu abariki mapato yako, Mungu aongeze pale kwenye sehemu yako ya akiba, pafurike, pajae, pasiwe na nafasi ya kutosha. Kila anayekaa katika kusudi la Mungu abarikiwe. Sema amina. Nasikia huzuni napopokea simu. Mwanamke mmoja ameniita jana, ananiambia, mchungaji, nisaidie hata 10,000. Uko wapi? Niko Songea. Sina chakula na mimi ni mgonjwa, siwezi toka nyumbani. Hebu nikuulize kanisa, huu ulimwengu ni wa namna gani? Lakini maandiko bado yanatuambia ili tusimlaumu Mungu. Sema amen, amen. Mkabidhi Bwana kazi yako, naye atathibitisha mawazo yako, mipango yako itakwenda kwa vizuri. Na mimi nasema huu ni mwezi wa 5, haufiki mwezi wa 6, biashara yako itakuwa imestawi. Hata kama ya wengine inaanguka, hata kama ya wengine inafilisika, lakini naona uwepo wa Mungu. Maana sadaka unayoishika unaenda kumwambia Mungu, huu ndio mtaji nilionao, hii ndio kazi nilionayo, sina mtu mwingine wa kunisaidia, sina wa kuniokoa kwenye jaribu la uchumi, wewe peke yako. Naomba chukua kazi yangu, chukua mapato yangu, nisaidie, mimi mwenyewe siwezi. Naye atatoka ataenda kwenye maeneo ya uchumi, alafu atakupa mawazo yaliyo safi. Haleluya. Utakuta una kuku wawili, ukasema Mungu, namtoa kuku mmoja, nibaki na mmoja, lakini huyu mmoja atakayebaki atasababisha watatoka vifaranga, vifaranga watakuwa 10, 10 watakuwa 20, 20 watakuwa 30, 30 watakuwa 40, 40 watakuwa 50, 50 watakuwa 60. Mara mwaka hujaisha unaongeza mabanda, mara mwaka hujaisha unaingia sokoni umebeba kuku zaidi ya 10, watu wanakukimbilia, mama tunataka mayai, mama tunataka kuku, wanapiga kelele, huyu mama ni wa kwangu, wanakugombania kama mali yao. Lakini unaenda sokoni Jumatano hauna hata shilingi mfukoni. Sitamani hiyo. Nataka utoke ukiingia sokoni umeita pikipiki ile ya miguu mitatu, unasema njoo nisaidie, kuna magunia 10 ya mahindi hapa, nataka niingize sokoni. Watu kule sokoni wameshika fedha mkononi, wanakusubiri uteremke tu. Nataka nisikie mashinikizo yako yamejaa divai mpya. Watoto wangu waanze kusikika wakiimba nyimbo vyumbani, wakitoka nje wanaimba nyimbo, wakirudi ndani wanaimba nyimbo. Kitu gani kinachowafurahisha? Kuna chakula cha kutosha ndani ya nyumba yangu, hakuna tena kilio, hakuna huzuni ndani. Watoto wanafurahi wakiruka kwenye vitanda, wakiruka kwenye makochi, wakitoka huko na kule, watu wanasema watoto wamebarikiwa hawa, hawana vilio ndani ya nyumba yao. Kwa nini? Kwa sababu Bwana amebariki nyumba yangu, mashinikizo yangu yamejaa divai mpya. Wakiamka asubuhi, mkate na siagi, chai ya maziwa, akitaka saa 4, wakitaka saa 5, wakitaka saa 6, viko viazi jikoni, yako mahindi yanachomwa, iko hichi, kiko hichi. Piga kelele, sema amina. Mungu inaenda kutembea kwenye sadaka ya mkono wako. Mungu anaenda kuweka agano kwenye kile ulichoshika leo, hakitarudi mfukoni mwako bure. Mkono wako hautarudi mfukoni bure. Bwana anabariki kazi ya mikono, anaenda kuthibitisha mawazo yako. Ule msingi wa nyumba umeanza, lazima utaumaliza. Ile plot ulianza kuilipia, lazima utaimaliza. Ile biashara uliyoianza lazima itaongezeka. Simama kwa miguu yako, piga kelele, sema amina. Shika sadaka yako. Kila mmoja asimame. Shika tu matoleo yako. Una sehemu ya 10, chukua sehemu yako ya 10.